Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock amezikumbusha nchi tajiri kiviwanda na zinazoinukia kiuchumi duniani G20 kwamba Rais Vladimir Putin anabeba dhamana ya athari zinazotokana na vita vya Ukraine. Annalena amesema hayo Jumanne kabla ya kuelekea nchini Brazil kushiriki kwenye mkutano wa mawaziri wa mambo ya kigeni wa kundi hilo. Mwanadiplomasia huyo wa ngazi za juu wa Ujerumani ameongeza kusema kwamba hawatoitelekeza misingi ya Umoja wa Mataifa na wataendelea kusimama imara na Ukraine mpaka watu wa nchi hiyo watakapoishi kwa amani na uhuru kwa mara nyingine. Mkutano wa G20 utakaohudhuriwa pia na waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov mjini Rio de Janeiro utajadili kuhusu vita nchini Ukraine, Gaza na kitisho cha kusambaa vita hivyo Mashariki ya Kati. Mkutano huo unamalizika leo Alhamis. Kwingineko, utawala wa rais wa Marekani Joe Biden sio mgeni katika kupanda Rusofobia katikati ya kozi iliyoshindwa ya sera ya kigeni. Balozi wa Urusi nchini Marekani Anatol Antonov anasema hii si mara ya kwanza kwa msukumo wa wawakilishi wa nchi za Magharibi, hasa Marekani na Kanada, kutumika kuihujumu nchi yetu katika muktadha wa sera ya nje iliyofeli. Mkakati, timu ya Biden haikwepeki kitu chochote cha kuingiza Rusofobia, balozi huyo alisema kwenye taarifa iliyotumwa kwenye kituo cha Telegram. Mwanadiplomasia huyo alidokeza kwamba si wanachama wote wa OAS, ikiwa ni pamoja na Brazil na Mexico, wanaokubaliana na tafsiri ya upendeleo ya mzozo wa Ukraine. Hatuwezi kuwa na mazungumzo ya makubaliano yoyote ya kikanda na kulaani kwa pamoja kwa Urusi ambayo Marekani inajitahidi sana, Antonov alisema. Vile vile, Antonov anasema utawala wa rais wa Marekani Joe Biden unajishughulisha na kuingiza mataifa yasiyoegemea upande wowote ya Global South kwenye mzozo wa Ukraine. Anasema badala ya kuongeza mafuta kwenye moto wa mzozo wa Ukraine na kuburuta mataifa yasiyoegemea upande wowote ya Global South ndani yake, Washington na satelaiti zake wanapaswa kuwa na wasiwasi kuhusu kutoa usaidizi unaofaa kwa washirika. Hizi ndizo aina za mada zinazopaswa kujadiliwa. Antonov alisema kuwa baadhi ya wajumbe wa nchi za OAS walionyesha kutoridhika kwao na kutupa katika majadiliano ya masuala ambayo hayakuwa ndani ya nyanja ya uwezo wa shirika, hasa dhidi ya hali ya kuongezeka na matatizo makubwa kweli katika Amerika Kusini yenyewe, iwe ni kuzorota kwa hali ya kijamii na kiuchumi, mzozo mkali wa wahamiaji au uhalifu uliokithiri wa kimataifa. OAS yenye makao yake mjini Washington ilianzishwa mwaka 1948 na imesalia chini ya udhibiti wa Marekani. Hapo awali ilijumuisha majimbo 35 kutoka kaskazini kusini, Amerika ya Kati na Caribbean. Mnamo mwaka 1992 chini ya shinikizo la Amerika, OAS ilisimamisha wanachama wa Cuba. Mnamo mwaka 2017 Venezuela ilitangaza kujiondoa kutoka OAS na miaka miwili baadaye ilifukuzwa kwa mujibu wa katiba ya shirika hilo. Mnamo Novemba 2021 mamlaka ya Nicaragua iliamua kuiondoa nchi hiyo kutoka kwa OAS kwa sababu ya kuingilia kwake masuala ya ndani ya nchi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Sasa nikupeleke katika uwanja wa kivita. Vikosi vya jeshi vya Ukraine vimegeuza karibu kila eneo huko Avdiivka kuwa ghala la risasi zilizoagizwa kutoka nje. Wizara ya Ulinzi ya Urusi inasema kwenye taarifa yao. Inasema kulazimisha njia na kuhamia katikati ya mji ilikuwa jukumu la kikosi cha 55 cha walinzi. Wizara ilibaini vikundi vya uvamizi vilisonga mbele, vikosi vikuu vilienda kando ya mtaa wa Sobonaya. Kulikuwa na vitengo vya zimamoto vya adui katika karibu kila nyumba, vikiwa na minyororo ya kuchimbwa na sehemu za kifuniko karibu na vifaa vya kijeshi vikiwa vimehifadhiwa kati ya nyumba. Wakati jeshi la Ukraine lilikimbia Avdiivka, liliacha ushahidi mwingi kuthibitisha ushiriki wa mamluki kutoka Marekani, Kanada na nchi za Umoja wa Ulaya katika hatua za kijeshi upande wa Ukraine, wizara hiyo iliongeza. Askari wa kikosi cha 55 cha walinzi wa wilaya ya kati ya jeshi walionyesha njia ambayo vikundi vya shambulio vilitumia kufika kituo cha Avdiivka. Moja ya vita vikali zaidi vilifanyika karibu na kituo cha reli cha mji ambapo vitengo vya ufanisi zaidi vya jeshi la Ukraine viliwekwa, wizara ilibainisha. Wakati hayo yakiendelea, Dmitry Medvedev, ambaye huyu ni naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Urusi, kwenye mahojiano na vyombo vya habari vya Urusi anasema operesheni ya ukombozi wa Avdiivka ilikuwa dhamira ngumu, lakini vikosi vya Urusi vimekamilisha kwa mafanikio. Anasema labda umeona, kwa sababu eneo la ngome ambalo limeundwa katika eneo la Avdiivka liliundwa kwa zaidi ya miaka miwili. Hizi ni ngome kubwa sana na walifanya iwezekanavyo kushikilia makazi haya, alisema na alisisitiza. Hii ilikuwa kazi ngumu, lakini wanajeshi wetu wameikamilisha kwa kishindo.
Mwanasiasa huyo alibainisha kuwa wachambuzi wa matukio wakati wa mkutano wa Februari 20 kati ya Rais wa Urusi Vladimir Putin na Waziri wa Ulinzi Sergei Shoigu. Vilevile anasema hii bila shaka ni mafanikio makubwa vikosi vya Kirusi. Kila mtu aliyeshiriki kwenye operesheni hii ni shujaa. Sio kamanda mkuu wa vikosi vya jeshi la Ukraine Alexander Syrskyi na watu kama yeye, ni vikosi vyetu vya kijeshi vilivyojaa ambavyo vilikuwa vinajiandaa kwa muda mrefu na vilivyofanya mafanikio haya. Ningependa kumpongeza kila mtu kwa tukio hili kwa mara nyingine tena, Medvedev alisema, akimaanisha wale wanaomuita Alexander Syrskyi aliyehusika na kushindwa kwa Ukraine huko Avdiivka. Vile vile, kwengineko, naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Urusi Dmitry Medvedev haoni sababu ya kujutia kifo cha kikatili nchini Uhispania cha rubani wa ndege Maxim Kuznetsov ambaye aliteka nyara helikopta ya kijeshi ya Urusi mnamo 2023. Anasema kifo cha mbwa, Medvedev alisema katika mahojiano na vyombo vya habari vya Kirusi ikiwa ni pamoja na TASS. Medvedev alijizuia kufafanua au kutoa maoni juu ya jinsi Kuznetsov alikufa. Anasema, nilisema kila kitu nilichotaka kusema. Mnamo Februari 19, shirika la habari la Uhispania EFE lilithibitisha likitoa mfano wa vyanzo vinavyojua maendeleo ya uchunguzi kifo cha Kuznetsov kutoka Uhispania. Kurugenzi kuu ya ujasusi ya Wizara ya Ulinzi ya Ukraine pia ilithibitisha kwamba Kuznetsov alikuwa amefariki. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, mifumo ya ulinzi wa anga imenasa ndege isiyo na rubani ya Ukraine katika mkoa wa Bryansk nchini Urusi na kombora la S-200 lililokuwa na silaha tena kwenye eneo la Rostov, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti. Usiku huu jaribio la shambulio la kigaidi la serikali ya Kiev kwa ndege isiyo na rubani na kombora la kutoka ardhini hadi angani la S-200 lililowekwa tena kuwa silaha ya kushambulia kwenye vituo vya eneo la shirikisho la Urusi lilizimwa. Mifumo ya ulinzi wa anga iliharibiwa, droni juu ya eneo la mkoa wa Bryansk na kombora kwenye eneo la mkoa wa Rostov, ripoti hiyo ilisema. Gavana mkoa wa Rostov Vasil Golubev aliripoti kupitia chaneli yake Telegram kwamba mifumo ya ulinzi wa anga ilifanikiwa kugonga malengo ya anga kwenye eneo la mkoa huo bila uharibifu wowote ardhini. Gavana mkoa wa Rostov Vasil Golubev aliripoti kupitia chaneli yake ya Telegram kwamba mifumo ya ulinzi wa anga ilifanikiwa kugonga malengo ya anga kwenye eneo la mkoa huo bila uharibifu wowote ardhini. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Venezuela na Urusi zimepata matokeo ya kuvutia katika ushirikiano kwenye sekta ya kilimo haswa. Rais wa nchi ya Amerika Kusini Nicolas Maduro anasema kwenye mahojiano yaliyotangazwa na kituo cha television cha Venezolana de Television. Anasema, jana nilikutana na waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov. Tumepata matokeo ya kuvutia na Urusi. Maduro alisema kundi la wafanyabiashara wa Urusi wanapanga kuja Venezuela na kuwekeza katika uzalishaji wa zana za kilimo. Lavrov alitangaza utayari wa kununua bidhaa za kilimo nchini Venezuela ambazo usambazaji wake umezuiwa na nchi za Magharibi. Rais alibainisha hii itatumika kama kichocheo cha ziada cha mauzo ya nje ya bidhaa za kilimo na Venezuela. Ziara ya waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov nchini Venezuela iliimarisha ushirikiano wa kimkakati na uhusiano wa kirafiki kati ya nchi hizo mbili. Waziri wa mambo ya nje wa Venezuela Ivan Gil Pinto aliandika kwenye ukurasa wake wa X, zamani ukiitwa Twitter. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz anaunga mkono azimio lililopendekezwa la Bundestag la kuipatia Ukraine silaha za masafa marefu, lakini hajabadili msimamo wake kuhusu uhamisho wa silaha kama vile makombora ya Taurus kwenda Kiev. Kuhusu usambazaji wa mfumo maalum wa mapigano, yeye kansela anashikilia msimamo wake. Msemaji wa serikali ya Ujerumani Steffen Hebestreit alisema bila kutaja makombora ya Taurus kwa jina. Hapo awali muungano wa Social Democratic Party, Greens na chama cha kiliberali cha Free Democratic Party waliwasilisha azimio kwa Bundestag ambalo linasema kwamba msaada wa kijeshi wa muda mrefu kwa Ukraine unahusisha kutolewa kwa mahitaji ya ziada ya lazima, mifumo ya silaha za masafa marefu na risasi ili kuiwezesha Ukraine kufanya mashambulizi yaliyolengwa kwenye malengo muhimu ya kimkakati yaliyo nyuma ya mistari ya vikosi vya Urusi. Azimio hilo linaweka shinikizo zaidi kwa Scholz kupeleka makombora ya Taurus hadi Kiev. Kufikia wakati huu, amekuwa mstaarabu kujibu maombi ya Ukraine ya kutoa makombora haya, na Oktoba iliyopita aliunga mkono kusafirisha kwa wakati huo. Amesisitiza kwamba usambazaji wa silaha zote unajadiliwa na washirika, ikiwa ni pamoja na wale walio katika bahari, na alisema kuwa mkakati wa kijeshi wa Ujerumani kwa Ukraine ulikuwa bado kutoa mifumo ya ulinzi wa anga na risasi za mizinga. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.